Hapa pia tunatoa nasiha kwa wanaume wasiwaache wake zao wakatoka hivyo. Tumeelewana eh? Kuna baadhi ya miji ambayo mwanamke anatoka nyumbani aenda vituo vya daladala, anapanda daladala mwana na anamenyana na wanaume huko, anaelekea sehemu mji mwingine, akifika anashuka, hapana, amenyana tena daladala na wanaume wengine tena huko. Ha? Hii bado ghera iko wapi ya huyu mwanaume kwa huyu mwanamke wake? Ha? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema rifqan bil qawarir, kuwafanyia upole na wepesi wa qawarir wanawake, akawaita qawarir, jamu qarura. Barakallahu fikum. Wale wanawake ambao mnawaacha wanaenda kupanda mabajaji na wanaume, mnawaacha wanaenda kupanda mabodaboda na wanaume, ndio mabodaboda wanaendesha, wamekaa hapo nyuma. Wanawake ambao mnawaacha wanakwenda kupanda madaladala, wanamenyana na wanaume, ha? Hilo ghera iko wapi? Ayuha salafiyun, enyi masalafi, ghera ya hayo masala iko wapi? Iko wapi? Ha? Na wala usitoe ila ya kusema kwamba mke wangu anaenda darsa, mpeleke darsa. Na wanaume siku hizi wanaitwa adhiabul bashariya, mbwa mwitu wa kibinadamu, washenzi kweli kweli, illa man rahima rabbuh kabisa. Khubatha, yani wengi wao hawana dini, wengi wao hata unaona mtu Muislamu usimwamini kwa mke wako, sio Muislamu salafi, usimwamini kwa mke wako. Ah, huyu salafi hana shida. Ya akhi, masala sio salafi hana shida, shida itakuwepo. Mimi nimewambia usimwamini mwanamke hata kama ana hijabu ya chuma na nikabu ya bati, atulie ndani ya nyumba yake. Allah amesema waqarna fi buyutikunna, khalas. Hii masala ya kuwaachia tu, mke wangu mimi hana shida, ana mke wangu salafia, Allahumma barik, anaelewa. Anaelewa. Utakuja kuelewa wewe baadaye. Hata kama unaona na kheri, hiyo kheri yake kama anayo, atulie kwenye nyumba yake. Atulie kwenye nyumba yake. Ndio kheri. Wallahu.